Watu wa Mungu, kutokana na neema na baraka nyingi ya Mungu maishani mwangu, nimelazimika niyaseme maneno haya, na ninasema si kwa sababu labda ulimwengu au dunia tu inahangaika, bali kwa sababu ya msaada wa Mungu ambao umejitokeza au umeonekana maishani mwangu na kwenye maisha ya wengine wote ambao wamekaa kwenye mfumo niliokaa mimi. Nimelazimika niyaseme maneno haya baada ya kuona ni namna ambayo watu au kundi kubwa la watu wanahangaika na hawajui namna ya kutoka walipo. Ninaamini kwa yeyote ambaye anaweza akayafuata maneno haya, yanaweza yakawa sehemu ya uzima kwenye maisha yake, sehemu ya kumtoa pale alipo na kwenda mahali pengine. Niseme kwamba kwa hivi unavyoniona, hata hivi nilivyovaa, nikwambie tu kwa ufupi kabla sijaenda mbali sana kwamba nimevaa hivi ni kuonyeshe tu kwamba mimi kitaalamu ni mwanafunzi wa udaktari. Kwa hiyo ninafahamu kanuni zote za afya ambazo wewe unazifahamu na madaktari wameshawahi kukuambia. Lakini katika yote hayo nikwambie Mungu yuko juu ya kila aina ya sayansi zilizoko duniani. Kwa hiyo licha ya wataalamu kukuambia aina nyingi za maneno kwamba fanya hiki au fanya kile utakuwa salama, lakini mimi nakusihi kama kweli unataka kupona na unataka kutoka ulipo, sayansi ya Mungu ni zaidi ya sayansi tunazosomea. Kwa hiyo hii sayansi ninayozungumza ina uwezo wa kukuponya kuliko sayansi ya Mungu. Hii sayansi ninayozungumza hii nitakayoiongelea kwenye klipu ni zaidi ya sayansi za dunia hii. Leo nataka niongee maneno, iwe nitaongea machache au nitaongea mengi, lakini nataka niongee kipengele kidogo ambacho nimeona Mungu ameniponya na amewaponya wengi ambao tumeishi kwenye mfumo wa maisha. Niongee kipengele, nizungumze kwamba dawa ya wanaume au mabinti wanaojichua kujizini pamoja na aina yoyote ya tabia chafu. Yaani ziko aina ya tabia chafu ambazo mtu anaweza akawa anaishi nazo kiwango ambacho yeye mwenyewe hajipendi, yani anaona heri nife au haya maisha nitaishia wapi, lazima nitaingia motoni. Sasa motoni ni mbali sana, kabla hujafika motoni, hapa katikati ya maisha yatakutesa sana. Yani utajifikiria sana, nitatokaje, nitafikaje pale, itakuwaje, kesho yangu itakuwaje? Na ni kweli ninajua kwamba mmepoteza tumaini, lakini nimekuja kuambia tena tumaini lipo kwa Kristo. Tumaini lipo kwa Kristo. Sasa kabla sijaenda kueleza kuhusu dawa, nikwambie kwanza kabisa, aina hiyo ya maisha ni dhambi. Iwe unajua au haujui, lakini aina hiyo ya maisha ni dhambi. Sasa tuna shida sana siku hizi kwa sababu hata watu ambao wameokoka bado wanaishi aina ile ile ya maisha. Unashangaa kusikia kijana ameokoka lakini bado amezini na mabinti. Sio tu anajichua, anazini na mabinti. Unashangaa kusikia binti fulani alikuwa na ulokole fulani wa Bwana asifiwe, lakini alikuwa anajizini. Sasa hiyo ni kwa sababu hata siku hizi waliokoka nao wameshindwa kuishi maisha ambayo ile dhambi itaondoka kwenye maisha yao. Sasa nikwambie kwanza, hiyo kwanza ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Aina fulani ya tabia hiyo ni dhambi. Aina fulani ya maisha ovyo ovyo ni dhambi. Kwa mtu kama wewe uwe ni mlokole, uwe haujaokoka kabisa, yani hata kama uwe ni mpagani completely, haujawahi sikia maneno ya Mungu, lakini nakwambia kwamba aina hiyo ya maisha ni dhambi. Na tutaendelea kusema sana ni dhambi kwa sababu maandiko yanasema kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, na anasema kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo lazima tukwambie kwamba ni dhambi, iwe umeokoka iwe hujaokoka, haijalishi dini, haijalishi Mungu unayemwamini, haijalishi wewe unaswali, haijalishi unasali, aina hiyo ya maisha ni dhambi.
Na kama tu dhambi na inamchukiza Mungu, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa dhambi haitakuacha salama licha ya dini yako. Yaani maisha ya haki yako juu ya dini unayosali. Yaani maana yake dini au kuabudu kulikuja ili kumleta mtu kwenye maisha ya haki. Kwa wewe sali kanisa lolote, lakini lazima urudi kwenye maisha ya haki. Na ndio maana ninajua kwamba huko nje aina nyingine za imani zimeshindwa kuwatoa watu kwenye dhambi hizi, kwenye maisha ya dhambi. Kwa ninazungumza ili nikufundishe mfumo unaweza kuiondoa dhambi kwa urahisi kwenye maisha yako. Unaweza kuiondoa dhambi kwa urahisi, na umeweza kwangu, umeweza kwa watu wengi. Naamini sio tu kwa watu wengi, sio tu kwangu, hata kwa maelfu, kwa mabilioni ya watu watakaosikiliza maneno haya waweza kufanya kitu kile kile ambacho umeweza kufanya kwenye maisha yangu na maisha ya wengine. Sasa nikusomee maandiko machache ambayo yanaweza kukuhakikishia kwa uchache juu ya vitendo vyokuwa ni dhambi. Nasoma kwanza Warumi 1, naanzia mstari wa 21. Warumi 1 naanzia mstari wa 21. Anasema hivi Paulo mstari wa 21. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya wanadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Alafu mstari 24 anasema kwa ajili hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Yaani kama uelewe waliosema wakasujudia kiumbe na kukiabudu, manake walimwabudu shetani, walifata matendo ya shetani. Waliyafuateje hayo? Mstari 26 anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya siri kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao, malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Manake yale maisha ya upotevu, yale maisha ya wanaume kuwakiana tamaa, yale maisha ya kubadili matumizi ya siri, wakapata malipo kutokana na upotevu wao. Mstari wa 26 anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Mstari wa 32 anasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao watendao. Sasa nikwambie pia kwa huu mstari wa mwisho wa 32 kwamba sio tu wanatenda hayo, bali pia wanakubaliana na wao watendao. Maana yake unakuta hata siku hizi kwenye haya makanisa ya Kipentekoste ni kwamba mchungaji anamwacha mshirika aendelee kutenda dhambi na hamkemei wala hafanyi chochote. Kwa sababu gani? Na yeye mwenyewe yuko kwenye mfumo ule ule wa dhambi, na yeye mwenyewe dhambi inamwendesha. Kwa naye yuko ndani ya dhambi, na sio tu anatenda, bali pia anakubaliana na wao watendao. Sasa nikwambie kwamba eneo ya maisha itakuacha salama, eneo ya maisha itakuacha salama. Yaani dhambi na maisha yake hatakuacha salama, hatakuacha salama. Ni kweli umebadili matumizi ya asili, ni kweli. Ni kweli una aina fulani ya tabia, yaani aina fulani ya tabia chafu chafu, chafu chafu, yaani ni mbea, una aina fulani ya tabia. Nikwambie leo dawa ya hiyo tabia itatokaje kwenye maisha yako kwa urahisi. Nikwambie leo, lakini kabla sijaenda mbali sana, kwa sababu ya kitu ambacho kimeenea sana kwamba Ninaumizwa kuona watu waliookoka, yani mtu kabisa anakuambia nimeokoka, halafu anakuambia Yesu hakutaka tusiwe na tamaa, ila Yesu hakutaka tusiwe na tamaa, lakini tamaa lazima tunayo. Sasa unagundua kwamba mtu anaongea vitu ambavyo havipo kabisa duniani. Unasema walokole tumefika wapi? Akili zetu zimefika wapi? Sasa kabla hatujafika huko, yani unagundua kabisa mtu anahalalisha dhambi, anahalalisha aina fulani ya maisha. Na ni kweli kabisa nikwambie kwamba yako maisha utaishi, lakini nakuambia kwamba nafsi yako inakushuhudia hayo maisha ni ya dhambi. Hasa kama nafsi yako inakushuhudia kuwa ni ya dhambi, maanake hiyo ni dhambi, na nafsi yako itasimama kukuhukumu. Nikusomee tena maandiko ya kwenye Mwanzo 38, Mwanzo 38, upate kujua tu undani kidogo juu ya mambo haya kwamba ni dhambi na yameandikwa, sio tu tunatunga, ni dhambi. Kwa sababu nasoma hivi kwa sababu baadhi ya watu ambao wengine ni hamwamini Mungu, wengine hata kama wewe hauamini Biblia, nataka nikwambie kwamba hii Biblia ni kipimo cha juu sana. Kwa hata kama wewe hauamini Biblia, unaamini kitabu chako, lakini bado haya maandiko na haya maneno ninayoongea yatasimama kukuhukumu. Ikiwa tu umesikia haya maneno na umekataa kutubu, haya maneno yatasimama kukuhukumu. Sasa nisome hii Mwanzo 38 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasemaje hapa? Nikisoma hiyo hapo anasema, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa ndugu yake akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye, yani Mungu akamuua Onani naye. Sasa unaweza ukasoma maneno kwenye Biblia hii ya Kiswahili na usielewe vizuri, lakini swala ni kwamba haya maneno kwenye Biblia ya Kiingereza yameandikwa vizuri sana, kwamba haya maneno ilikuwa ni amefanya kitu ambacho vijana wa siku hizi wanaona kama ni alternative ya kuondoa tamaa kwenye maisha yao. Yaani wanaona kama vile tunafanya tu kitu tunaondoa tu tamaa, lakini hakuna dhambi yote tunaifanya. Nikwambie ukweli ambao ni juu ya ukweli wote. Nikwambie ukweli ambao ni juu ya ukweli wote. Wokovu na Kristo alitakiwa yeye akiingia ndani yetu na tukiishi kwenye mfumo fulani wa maisha, yeye ndio aondoe tamaa. Sasa kilichopo ni kwamba watu tumeshindwa au watu wameshindwa kuishi mfumo ambao utaondoa tamaa, kwa sababu pia ule mfumo wa maisha umeuona kuwa ni mgumu, lakini ule mfumo wa maisha sio tu na uhakika nao, bali umetokeza matokeo kwa watu wengi, sio tu mimi peke yangu. Kwa hiyo nikwambie kwamba wewe ambaye unafanya kitendo fulani cha kujichua, kitendo fulani cha kujizini, hata watu wengine ambao niseme kwamba kwa Mungu ni kweli ukiwa hujatubu hakuna dhambi ambayo ni kubwa, lakini viko vitendo ambavyo hata ni aibu kuvisema mbele za watu, na watu wanavifanya na wanaishi na wanajua hayo ndio maisha. Nikwambie, iwe umeokoka iwe hujaokoka, maneno haya yatasimama kukuhukumu. Maneno haya ikiwa unayasikia maneno haya, nakwambia kukuruka, kukuruka, kasikilize sana kile ninachokuambia kifanye. Kimbia, yani sio kitu cha kujifikiria mara mbili mara tatu. Kimbia. Mimi naamini kwamba maneno haya yana uwezo wa kukutoa hapo ulipo, naamini. Lakini unatakiwa tu ufuate maelekezo kile ninachokuambia ukifanye ili uweze kutoka hapo ulipo. Ufuate maelekezo kile ninachokuambia kwamba ni sababu ya uzima au ni sababu ya kupona kwako au ni sababu ya wewe kutoka hapo ulipo. Na kuhakikishia kwamba kufanya kitendo hicho utakifanya hata ndani ya miaka na siku nyingi, waweza kuishi kwenye aina ya maisha ambayo utakuwa na huzuni nyingi, aina ya maisha ambayo hautajua utatokaje hapo. Nataka nikwambie hata kwa kifanya miaka na mikaka bado hakuna siku kitakidhi tamaa yako. Maandiko ya kwenye Yohana 4, yule mwanamke alipomwendea Yesu, Yesu akamwambia kwamba hayo maji ambayo unakunywa hayo hayamalizi kiu, lakini ungejua ni kwamba yako maji yanayoweza kumaliza kiu kwenye maisha yako. Yaani yule mwanamke alipomwambia Yesu kwamba nipe hayo maji ambayo hayataweza, yani yataondoa kiu milele, Yesu akamwambia kwamba nenda akamuite mmeo. Yule mwanamke akasema sina mme. Nikwambie kwamba Ile ilikuwa ni lugha Yesu kumwambia yule mwanamke kwamba hao wanaume uliowahi kuwa nao na hata sasa uliye naye si wako. Yaani hao wanaume uliowahi kuwa nao hawawezi kumaliza kiu kwenye maisha yako. Dhambi unayoitenda, aina fulani ya maisha unayotenda, hayawezi kumaliza kiu ya zinaa, hayawezi kuondoa tamaa ya zinaa, bali ni Kristo mwenyewe akiingia ndani yako, na mfumo wa maisha ndio unaoweza kuiondoa dhambi ndani yako. Unaweza kuondoa kiu ya zinaa, unaweza kuondoa kiu ya kutenda dhambi, unaweza kuondoa kiu ya wewe kutamani, kutamani. Ukimwona binti unawaka tamaa, ukiona amevaa hivyo unawaka tamaa. Ni kweli tunaishi kwenye dunia ambayo watu wamevurugwa na dhambi, watu wanatenda sana dhambi, lakini Yesu hakutaka tuwe na aina ya maisha. Yeye alitaka afanyike uzuri, afanyike raha, afanyike furaha, afanyike amani ndani ya mioyo yetu kuliko ambavyo vitu vingine vya ulimwengu vinaweza vikafanyika. Yaani kama kwenye maisha ya upagani tulifurahia kuwa karibu na binti, tulifurahia kuwa karibu na rafiki fulani, basi Yesu alitaka afanyike uzuri kuliko binti anavyoweza kuwa rafiki. Alitaka afanyike uzuri kuliko ambavyo unaweza ukafurahi kuwa karibu na mtu fulani. Sasa nikwambie tu kwamba aina ya maisha haitaweza kukuacha salama. Lakini nikwambie kwamba mimi unayeniona sionei haya injili ya Bwana. Sionei haya injili ya Bwana. Aina ya maisha niliishi. Nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ninajichua, na kiukweli nilikuwa ni mtu ambaye sijui nitatokaje. Na sio tu mimi, naamini ni maelfu ya watu wanaosikiliza, mabilioni ya watu. Inawezekana si wewe unayesikiliza, lakini yuko mtu unafahamu anaishi aina ya maisha. Nikwambie, clip hii mforwardie, itakuwa sehemu ya uponyaji kwenye maisha yake kama tu akitii. Sionei haya injili ya Bwana. Paulo anasema kwenye ile Warumi 1:16 kwamba sionei haya injili ya Bwana, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Wayahudi kwanza na Wayunani pia, lakini wanaoiamini ile injili. Sasa kama wewe utaiamini injili na kuifuata, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Ukiamini na kuifuata, ninaamini itatokeza matokeo pia kwenye maisha yako kama ambavyo imetokeza matokeo kwenye maisha yangu. Sasa kabla sijaenda mbali sana, nikwambie Yesu alishawahi sema haya maneno. Alishawahi sema haya maneno, ngoja niyasome kwenye Yohana 8. Alishawahi yasema haya maneno Yesu. Niyasome haya maneno na ndipo ambapo nitaanzia kuelezea huu mfumo wa maisha. Kwenye Yohana 8 Yesu alishawahi kuyasema haya maneno. Alishawahi kuyasema maneno Yohana 8:32. Naisoma Yohana 8:32. Yesu naanzia 31 anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Wayahudi walifanyaje? Waliomwamini, sio wengine. Wayahudi waliomwamini. Aliwaambiaje? Ninyi mkikaa katika neno langu. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa nikwambie, inawezekana hii Biblia ya Kiswahili ukawa hujaelewa vizuri, lakini kwa Biblia ya Kiingereza anasema if you abide in my teachings. Kwa hiyo sio neno analosema Yesu, sio maandiko. Biblia ya Kiingereza haijaandika scriptures, imesema teachings. Mkikaa katika mafundisho yangu, mkikaa katika vitu nilivyowafundisha, yani vile nilivyowafundisha, mkiishi vile, sio mkishika maandiko. No. Nafahamu kwamba watu wengi mnaweza mkawa mmeshika maandiko lakini bado tamaa inawaka. Mmeshika maandiko lakini bado dhambi hamjaishinda. Ni kweli mmeshika maandiko. Yesu hakutaka tushike maandiko, alitaka tukae kwenye mafundisho yake vile alivyotufundisha. Sasa nikwambie kwamba Yesu anavyosema kwamba mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Kweli ni nini basi? Kweli ni nini? Mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Kweli ni nini? Nikwambie jibu rahisi, kweli ni mfumo wa maisha ambao Yesu aliishi. Nikusomee tena Yohana hii 14:6 jinsi ambavyo Yesu anaisema hiyo kweli. Anaisema tena kweli hiyo 14:6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu alisemaje? Mimi ndimi njia, halafu na kweli na uzima. Manake kwanza yeye ni njia, lakini licha ya kuwa njia, yeye pia ni kweli, halafu yeye ni uzima. Manake nini? Yeye ndio aina ya maisha ambayo mtu akitaka kutoka katika teso fulani, lazima aishi kama alivyoishi yeye. Na ndio maana anasema mimi ndio njia. Maanake mfumo nilioishi mimi, kila mmoja lazima apite humu, akanyage humu. Hauwezi ukaepuka mfumo nilioishi mimi kama utataka utoke kwenye aina fulani ya maisha, kama utataka utoke kwenye aina fulani ya teso. Sasa huo mfumo wa maisha ambao Yesu anasema mimi ndimi njia, ni mfumo gani? Nikusomee vichache tu alivyovifanya Yesu kabla sijaenda kuchambua dawa yenyewe. Yaani dawa yenyewe ndio inaanzia hapa. Vichache alivyovifanya Yesu, vichache alivyovikamata, ambavyo watu wengi siku hizi wameviachilia hivyo, wamekamata vya kwao na vya kwao haviwezi kuwatoa, bali ni vile ambavyo ni vya Kristo ndivyo ambavyo vyenye uwezo wa kumtoa mtu mahali alipo. Nikusomee kwa uchache maombi. Jambo la kwanza, maombi ambayo Yesu alifanya. Maombi ambayo Yesu alifanya. Nikusomee kwenye Ibrania 5:7. Ibrania 5:7 nikusomee. Tuone tu jinsi gani ambavyo Yesu sasa aliomba tu. Ibrania 5 mstari wa Ibrania 5, Ibrania 5, Ibrania 5:7, nisome tu Ibrania 5:7. Anasema kwamba yeye siku hizo za mwili wake, yeye siku hizo za mwili wake, huyu ni Yesu anayezungumza. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Haya ni maombi aliyoomba Yesu. Haya ndiyo maombi, ndiyo aina ya maisha ninayokuambia ni dawa itaweza kuondoa chochote kwenye maisha yako. Haya maombi. Lakini zaidi ya hayo ni kusomee aina fulani ya maisha pia aliyoishi kwenye Luka 21:37, jinsi gani ambavyo aliweza kukabili mambo, sio tu aliyakabili kwa muujiza, bali aliyakabili kwa sababu alikuwa na maisha fulani nyuma. Kwenye Luka 21 mstari wa 37, tunaweza tukaona hapo kidogo, anasema basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni, na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza. Kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku alikuwa akienda kulala kwenye mlima uitwao wa Mizeituni. Maana yake nini? Ni kwamba kuna kazi kweli unafanya, na hatukatai kufanya kazi kwa sababu utahitaji kula, lakini katika kazi ambayo unafanya, basi angalia kwamba kila siku utenge muda masaa kadhaa uwepo mbele za Bwana, ili tu ikuwezeshe kuweza kuvuka mahali fulani na kwenda kwenye aina fulani ya maisha ambayo bila shaka utakuwa una ubora sana, na bila shaka utakuwa una namna fulani ambazo utazifurahia sana duniani. Kufurahia sana kuwepo duniani sio kuishi kama ambavyo unataka, bali ni kuishi kwenye mfumo ambao Mungu alikuwa anataka. Sasa nikuchambulie kidogo maisha ambayo yaliweza kuondoa vitu vingi kwenye miili yetu, yaliweza kuondoa mateso au yaliweza kuondoa vitu ambavyo hatukujua vitatokaje. Nikwambie kwanza kabla ya yote, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa hamuamini kuwa Kristo anaweza au ana nguvu, nataka nikwambie kwamba hautaweza kutoka hapo ulipo kama tu hautaamini, kwa sababu kwanza kabisa aina hii ya maisha ambayo ninaieleza ni aina ya maisha ambayo mtu lazima kwanza awe amempokea Kristo. Akishampokea Kristo kwa njia ya wokovu, ndipo anaenda kuishi kwenye hii dawa. Hii dawa ni kwa wale ambao wamempokea Kristo. Kama hujampokea Kristo, nikwambie huu waweza kuwa wakati, au ukimaliza kusikiza hii clip, waweza kuwa wakati mzuri wa wewe kumwendea Kristo kwa toba, kwamba Kristo, nimesikia maneno yako na nimejua kwamba hakuna njia nyingine ya mimi kupona kutoka katika dhambi, kutoka katika maisha haya, isipokuwa ni kwa njia ya msalaba. Sasa nikwambie, kama hujaokoka kabisa, kwanza utatakiwa uokoke. Lakini baada ya hapo naieleza aina ya maisha, kwa sababu najua wako hata wa Pentekoste, lakini wanasali makanisa ya kirokole, wanasalimia na Bwana siku sawa, lakini dhambi bado imewakamata mahali fulani, bado aina fulani ya mawazo yamewakamata mahali fulani, tamaa imewakamata mahali fulani. Na ndio maana wanafika mahali wanasema tamaa ni kitu ambacho ni halali tu, hakuna dhambi yoyote. Sasa kwa nini wanafika hapo? Kwa sababu wameshindwa kuishi aina fulani ya maisha. Nieleze kwa uchache, aina ya maisha. Kwanza ni maombi zaidi ya saa moja kila siku. Kila siku, yani kila siku ambayo itaitwa siku. Hiyo siku iwe umeamka unaumwa, iwe unaamka umejisikia vizuri, iwe unaamka unajisikia vibaya, yani iwe unaamka vyovyote, lakini maombi zaidi ya saa moja kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, zaidi ya saa moja.
Hilo saa moja unaweza ukaliomba kwa kukatakata, yani ukaomba dakika 20, dakika 20, dakika 20, au unaweza ukaomba mfululizo, lakini elewa maombi zaidi ya saa moja kila siku. Ukiomba kwa kukatakata kama dakika 20 mara tatu sawa, ukiomba mfululizo sawa, lakini lazima uombe zaidi ya saa moja kila siku, zaidi ya saa moja. Na ukiweza ukaomba mawili matatu, hiyo itakuwa njema zaidi. Utafikia level ya kuondoa tamaa au kuondoa namna fulani ya maisha ambayo hauyapendi, itaondoka kwa urahisi kuliko yule ambaye atakuwa anajivutavuta. Nikusomee hiyo kwenye Mathayo 26 mstari wa 40. Yesu anasema nini hapo? Mathayo 26 mstari wa 40. Mathayo 26 mstari wa 40. Yesu anasema nini? Mstari wa 40, Mathayo 26 anasema hivi, mstari wa 40 anasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, akamwambiaje? Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa hapa hata saa moja manake hii ni minimum time, muda mdogo wa mtu kukesha. Hasa hapa ilikuwa tu kukesha, ilikuwa kukesha waombe. Akamwambiaje? Mstari wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Mstari huu usipoelewa vizuri, kaisome Biblia ya Kiingereza. Anasema yani kesheni muombe, kuingia kulikozungumzwa hapa sio kwamba hamtajaribiwa, mtajaribiwa lakini mtashinda majaribu. Biblia ya Kiingereza inasema so that you will not fall into temptations, manake hamtaanguka katika majaribu. Majaribu yatawajia lakini hamtaanguka katika majaribu. Nyie mtayashinda, mtakuwa juu ya yale majaribu. Ndicho ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha hapa, ombeni au kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu sana. Ni kweli mwili ni dhaifu, lakini kwa njia ya yeye Yesu na kuomba tuweza kuifanya iwe mwili na nguvu. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe pale alipokuwa anakabili msalaba, ni kweli mwili ulikuwa dhaifu, lakini kwa njia ya maombi mwili ukapata nguvu, akaweza kukabili. Kwa unaweza kugundua kwamba kitendo cha Yesu kusema roho i radhi mwili u dhaifu haina maana anataka mwili uendelee kuwa dhaifu. No, anataka kwa njia kuendea na kumwomba siku zote mwili nao uwe na nguvu, mwili nao uwe radhi kutokana na nguvu ambayo inatokea kwenye roho. Lakini zaidi ya hayo pia ni kusomee hiyo ya kuomba kila siku. Hapa amesema tu kesheni muombe angalau saa moja. Nikusomee pia kuomba kila siku katika Luka 18, katika Luka 18. Katika Luka 18 Yesu anasemaje? Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huu ni mstari wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza. Na unaweza ukasoma mpaka mstari wa 6 afu ukaona Yesu anazungumzaje ule mfano wa kadhi dhalimu pamoja na mama mjane, jinsi ambavyo ule mama alimwendea kadhi dhalimu mara kadhaa, alikuwa anamwendea kuonyesha uhitaji. Kwa hata sisi ili kumuonyesha Mungu uhitaji kwamba tunahitaji teso fulani litoke kwenye maisha yetu, lazima kumwendea Mungu mara kadhaa, sio mara moja, yani mara kadhaa. Mara kadhaa namaanisha ukishindwa kabisa kwa siku ndo uombe saa moja. Ukishindwa, yani hapo una kazi nyingi, una mambo mengi, kwa siku uombe saa moja. Lakini ukiweza omba masaa mawili, omba masaa matatu au zaidi hata ya hayo. Lakini zaidi ya yote, maandiko kwenye Zaburi 32:6 anasemaje? Kila mtaua kuombe wakati unapopatikana. Kwa kadri upatavyo nafasi, popote ulipo, hata chooni ingia omba, yani vyovyote vile ingia omba. Nikwambie kwamba mpendwa, yafikirie sana maisha, yani fikiria sana kubadilika, fikiria sana kubadilika. Maisha ya dhambi, hasa hii dhambi ninayozungumzia, hii dhambi ninayozungumzia, wanaume kujichua, hii dhambi mtu huwa anaweza kaingia hata mahali popote, hata chooni, ili mradi tu afanye dhambi. Anaweza kaingia hata kichakani ili mradi afanye dhambi. Je, si zaidi kuitafuta haki? Si zaidi kuitafuta haki? Mpendwa, ingia hata kichakani, ingia hata chooni mahali, tafuta kuomba, tafuta jinsi gani utampata Mungu, tafuta jinsi gani dhambi itatoka. Nataka nikwambie jinsi tulivyoishi maisha ya dhambi na dhambi ilivyotawala maisha yetu, vile ambavyo tulifanya au tulitumia muda kuinvest, kuwekeza kwenye dhambi, tunatakiwa tutumie muda kuwekeza pia katika Bwana, ili ile dhambi pamoja na nguvu ya dhambi ififie kwenye maisha yetu. Yani kuwekeza katika Bwana manake nguvu yote ya dhambi ifyonzwe katika Mungu. Kwa katika kufyonzwa lazima, lazima nakwambia, hiyo hauwezi kuepuka, lazima uwe una namna nyingi za kuomba, muda mrefu, masaa mengi, masaa mengi kila siku. Lakini Hiyo ni kanuni ya kwanza. Hizi kanuni nikwambie, nenda nazo hizi, nenda nazo tu zote, zina uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Kanuni ya pili nikwambie ni kufunga angalau mara mbili kila wiki. Kufunga angalau mara mbili kila wiki. Hiyo inategemea wewe waweza kufunga masaa 12 toka asubuhi hadi jioni siku mbili, au waweza kufunga siku mbili mfululizo. Lakini nikwambie kufunga angalau mara mbili, yani mara mbili au zaidi kila wiki, kuna uwezo wa kuitoa dhambi kwenye maisha yako. Kuna uwezo wa kuiondoa tamaa kwenye maisha yako. Hiyo nikusomee kwenye Mathayo 17 mstari 21 jinsi ambavyo Yesu anasema kuhusu kufunga. Sasa kama hutanielewa sana kuhusu mstari, ni kwamba wanafunzi wa Yesu walijaribu kutoa pepo hapa, kutoa pepo, kukemea pepo kama vile ambavyo walokole wengi wanakemea, lakini pepo hakutoka. Sasa ambavyo hakutoka, yule mama akamwendea Yesu. Alipomwendea Yesu, Yesu akatoa pepo kwa urahisi. Wanafunzi wa Yesu wakajiuliza, kwa nini Yesu kaweza kutoa pepo kwa urahisi, sisi tumeshindwa? Why not us? Kwa nini sio sisi tungeweza? Kwa nini ni Yesu? Sasa majibu ambayo Yesu alikuja kuwapa, aliwaeleza vitu vingi, lakini mstari wa mwisho akasema, mstari wa 21, hiyo Mathayo 17 mstari wa 21 akasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani pepo hili halitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa nikwambie kwamba hata wewe kwenye maisha yako hapo ulipo, kama hujui, yani kama ni mtu ambaye hizi dhambi zinakusumbua, yani hivi dhambi kujichua, kujizini kuna kusumbua, tamaa inakusumbua, sijui wewe ni mwongo, sijui wewe ni mwizi, yani tabia fulani chafu chafu zinakusumbua, nakwambia unashughulika na pepo. Sema tu hilo pepo liko kwenye maisha yako, yani liko kwenye ufahamu au liko kwenye mwili wako. Kwa hiyo wewe haujijui kuwa una pepo, lakini kiufupi nikwambie una pepo. Hasa nikwambie hivi, pepo hilo lilo ndani yako halitoki isipokuwa ni kwa kufunga na kusali. Na sio tu kufunga na kusali kwa kulikemea, ni kufunga na kusali ambako utafunga na kusali kumsihi Bwana kwamba Bwana nisaidie, mimi siwezi. Kwa sababu gani? Hilo mpaka limekaa ndani yako. Hilo haina pepo, hilo shetani limekaa ndani yako. Hilo ni roho, hiyo roho hiyo ambayo inashughulika nayo sasa. Hiyo roho mpaka imekaa ndani yako, ni kwamba hauna mfumo wa maisha na hauna nguvu au hauna moto wa kusababisha hiyo roho ikimbie ndani yako. Kwa unaishi maisha fulani ambayo kama ni mlokole basi ni mlokole baridi, au wewe ni mpagani kabisa, haujawahi sikia kuhusu Kristo. Sasa nikwambie, tumaini lipo, tumaini lipo, tumaini lipo katika Kristo. Hii ndiyo dawa, namna hii haitoki isipokuwa ni kwa kufunga na kusali, au kufunga na kuomba kwa lugha nyingine. Maombi ndio yale niliyokueleza, angalau saa moja. Kufunga ndio huku angalau siku mbili kwa wiki. Kufunga angalau siku mbili kwa wiki. Soma kuanzia mstari wa 15 hapa kwenye Mathayo 17. Soma kuanzia mstari wa 15, utaona jinsi gani ambavyo wanafunzi walipambana na pepo na wakashindwa, lakini Yesu akaja kulitoa kwa urahisi. Lakini pia nikueleze kwamba kwa nini nimesema mara mbili. Kwa nini nimesema mara mbili? Hiyo ni kwa sababu Yesu alishawahi kusema maneno fulani kwamba haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Na tukija kutafuta kwamba Farisayo alifunga mara ngapi? Farisayo alifunga mara ngapi? Na kusomea tu kidogo, sitaweza kusoma kila andiko. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ni Mathayo 5:20. Lakini nitakusomea haki za Mafarisayo kwenye Luka 18. Nitasoma Luka 18, Luka 18 mstari wa 11 na wa 12. Luka 18 hapa. Luka 18 mstari wa 11. Anasemaje hapa? Anasema yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake. Anasema akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu. Kwa unagundua moja kati ya haki za Mafarisayo ni kufunga mara mbili kwa juma. Moja kati ya haki za Mafarisayo ni kufunga mara mbili kwa juma. Kila juma walifunga mara mbili. Lakini nitoke hapo niende kwenye jambo jingine. Hilo ni jambo la pili katika kuieleza ile dawa. Katika jambo la tatu, haya mambo ni kusihi sana kwamba yazingatie kwa kadri unavyoweza. Ukiweza anza na moja, mengine utavutwa, lakini ukiweza yazingatie yote kwa pamoja, yana uwezo wa kukutoa kwa urahisi zaidi. Jambo la tatu ni ibada mfululizo. Ibada mfululizo au nidhamu ya ibada, ambayo ibada itakuwa inakuonya usitende dhambi.
Sio ibada ambazo utaenda tu utashangilishwa, utashangiliwa, utatabiriwa mema. No, no, no. Narudia tena, no. Sio ibada ambayo utaenda tu utafundishwa kila fundisho. No. Ni ibada ambayo utaenda utafundishwa kuogopa dhambi na kuikimbia dhambi, na kwa jinsi gani ambavyo utapenya, utakatiza duniani ukaepukana na kila aina ya dhambi. Kwa sababu mwanzo ni kweli tulijua kwamba hatuwezi tukatoka kwenye kujichua. Mwanzo ni kweli tulijua kwamba haiwezekani kutoka kwenye uvuta bangi. Lakini nazungumza aina nyingi ya tabia mbaya. Yaani wako watu ambao madawa ya kulevya yaliwachanganya, wako watu ambao ni magonjwa. Sasa aina zote hizo za mateso na mahangaiko, mwanzo hatukujua kwamba tutatokaje, lakini kumbe hizo zote zimetokana na dhambi, ni madhara ya dhambi. Kwa lazima ibada zako uwe unafundishwa kuacha au kukimbia dhambi. Nikusomee tu kwa uchache kwenye Ibrania 10, Ibrania 10:27, Ibrania 10:27. Tuone tu Paulo anasemaje hapa kuhusu kukusanyika au kuhusu ibada, kwamba ibada kilitakiwa kiwe ni kitu ambacho tunaenda kufanya nini. Ibrania 10:25 anasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane. Unaelewa? Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Sasa bali tuonyane, manake uko kwenye ibada tunakusanyika ili tupate kuonyana, ili tupate kujua ni kwa jinsi gani imetupasa kuenenda, yani tutapitaje pitaje katika dunia iliyojaa dhambi na tukatoka tukiwa salama. Tutapitaje pitaje kwenye dunia ambayo imejaa uovu wa kila aina na tukatoka salama kwenye dunia. Kwa sababu kama tutaenda ibadani na tutakuwa tunashangilizwa au tunatabiriwa mema, ni kuhakikishie aina hiyo ibada haitaweza kukutoa hapo ulipo. Lakini pia nasoma kutoka katika Timotheo wa kwanza 5:20. Timotheo wa kwanza 5:20, maandiko yanasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Na kuhakikishia aina ya ibada ambayo utahubiriwa jinsi gani uikimbie dhambi, utahubiriwa madhara ya dhambi, utahubiriwa ni kwa, yani dhambi ina madhara gani kwenye maisha yako, uikimbiaje dhambi. Mpendwa, ukakemewa dhambi, iwe ni wewe au akakemewa mwingine, ibada hiyo haitaendelea kukuacha na dhambi. Ibada hiyo itakufanya uogope sana dhambi na ukimbie kwa kila namna, ujiulize kwa kila namna, nitakimbiaje dhambi? Ndio maana hapa Paulo anamwambia tena Timotheo kwamba wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Maana unavyozidi kusikia ubaya wa uzinzi, unavyozidi kusikia ubaya wa kujizini, unavyozidi kusikia ubaya wa kujichua, unavyozidi kusikia ubaya, yani ubaya, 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 unavyozidi kusikia unasema Mungu ni rehemu, hata kama sijashinda, lakini Mungu katika wewe nitalia sana, nitaomba sana, machozi yatanitoka mbele zako ili niweze kuifikia ile sura ambayo Mungu alitaka niwe nayo. Lakini mpendwa, nikwambie, kama tu utaenda mahali fulani kwenye ibada, utaenda tu makanisa fulani, hapo Pentekoste ziko nyingi, Pentekoste ziko nyingi na zitakuacha ni mzinzi, yani zitakuacha mzinzi mwenye tamaa, yani zitakuacha mwenye hasira, zitakuacha mgonjwa. Pentekoste ziko nyingi, lakini yuko Yesu aliye hai anayeishi. Yeye ukimpokea, yeye akikaa ndani yako, mpendwa, dhambi inakimbia, dhambi inakimbia. Hii aina ya maisha niliyoeleza ni dhambi inakimbia yenyewe. Sasa nikwambie kwamba najua wako watu wengi ambao wanatafsiri maana nyingi kwamba bwana, labda kanisani kukuta mzinzi amefukuzwa kanisani, basi inakuwa sio haki kwa sababu sasa tunakuwa hatuna upendo. Upendo ni nini sasa? Upendo ni nini? Kwa sababu nikwambie, upendo ni kitu ambacho ni kipana sana kuliko ambavyo ulimwengu unaelewa. Ulimwengu na wapagani wanaelewa kwamba upendo ni kufurahi kwenye kila kitu, ni kuenjoy kwenye kila kitu. Lakini ukija kuangalia ni kwamba maandiko na Biblia haikuwa ina maana hiyo ya upendo. Ni kweli upendo tunatakiwa tusaidiane vitu fulani kama viko vya kusaidiana. Lakini nataka nikwambie aina ya upendo ambayo itakuacha, yani aina ya kiongozi au mchungaji ambaye ati anadhani kuwa ana upendo na akakuacha uendelee kutenda dhambi, asikukemee dhambi ati kwa sababu anasema ana upendo, huyo si kiongozi mwema. Huyo nataka nikwambie anataka kuiangamiza nafsi yako katika dhambi, kwa sababu kama angekuwa anakupenda, maandiko yanasemaje? Nikusomee kidogo kuhusu upendo hapa. Wakorintho wa kwanza 13, kidogo kuhusu upendo, kidogo kuhusu upendo. Tuone tu kidogo kuhusu upendo. Wakorintho wa kwanza 13, sitasoma yote. Paulo anaeleza upendo hapa, na nafahamu wengi mnafahamu hii sura. Nasoma tu maneno machache, nafahamu wengi mnafahamu, lakini nasoma mstari wa 6.
Mstari wa 5 naanzia, anasema upendo haukosi adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6 anasema upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo haufurahii udhalimu. Nikwambie, kama kiongozi wako, mchungaji, si nabii, si ni mwalimu, angekuwa anakupenda kweli wewe, asingekufurahia wakati unatenda dhambi, asingekufurahia, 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 angekukemea. Angekuwa anakupenda kwa sababu anajua kwamba hiyo dhambi itakuangamiza, hiyo dhambi mshahara wake ni mauti. Asingekufurahia, angekukemea. Kwa hiyo nikwambie maana ya upendo, na ndio maana nimeeleza ibada ili upate kujua ibada ambayo mtakemeana sana maovu, ibada ambayo mtaelezana sana madhara ya dhambi, ndio ibada yenye uwezo wa kuondoa teso kwenye maisha yako. Kwa sababu kama anakupenda huyo kiongozi wako, akueleze maisha yanayoweza kuondoa teso, yanayoweza kuondoa tamaa ya uzinzi, yanayoweza kuondoa matabia machafu, akueleze na maisha hayo ndio haya maisha. Nikwambie haya maisha sio rahisi kiasi hicho, sio rahisi kiasi hicho. Sio rahisi kiasi hicho kwamba haya maisha usikafikiri tu kiurahisi rahisi kiasi hicho. No. Haya maisha mpendwa, ukiweza kuyaishi haya maisha yana uwezo kutoa teso, yana uwezo kutoa teso kwenye maisha yako. Sasa nikwambie kwamba mfumo huu wa maisha nimeuhakiki, tumeuhakiki. Sitoweza kukuletea watu wote waje kusema kwenye clip hii kwamba kwao kimefanyika nini, lakini nikuongezee baadhi ya vitu. Paulo anasemaje kuhusu dhambi, jinsi ambavyo tunatakiwa kupambana na dhambi. Nikuongezee baadhi ya vitu, nikuongezee tu baadhi ya vitu jinsi ambavyo tunatakiwa kupambana na dhambi. Ebrania 12, kitabu cha Ebrania 12 mstari, nasoma tu mstari mmoja, mstari wa 4. Anasema hamjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Manake katika mapambano yenu ya kushindana na dhambi hamjapambana kiwango cha kumwaga damu. Nikwambie tu kwamba katika namna zozote za maisha ulionayo, ni kweli unaweza kusema kwamba mimi Mungu hajanisaidia, mimi mbona dhambi nimeomba sana, nimefunga sana, lakini mbona tamaa haitoki? Ni sehemu tu ya maisha. No, sio sehemu ya maisha. Ni kwa sababu umepambana lakini bado haujamwaga damu. Hata sisi au hata mimi mwanzo nilielewa hivyo hivyo, nilielewa kama kwamba inakuwaje wokovu ndio hivi. Mwanzo nilifikiri kama wokovu nimechochora njia. Kwa sababu gani nilijua hivyo? Kwa sababu niliona kwamba mbona wananieleza habari za wokovu, habari za kushinda dhambi ambazo hazitokei. Kwa nini hazikutokea? Zile habari hazikutokea kwa sababu nilikuwa sijamwaga damu. Lakini baadaye nilivyoamua kupambana kuishi mfumo huu, mpendwa, hivi vitu vilitoka kwa urahisi sana. Hizi dhambi zilitoka kwa urahisi sana. Yani ni kufumba na kufumbua, sikujua zimeenda wapi. Kufumba na kufumbua, sikujua zimeenda wapi. Sasa niseme kwa dini yoyote ulionayo, jambo jingine ambalo ni la mwisho, ni la mwisho, lakini sio kwamba lina nguvu, lina nguvu pia. Yazingatia haya ya juu, lakini ili haya ya juu yalete matokeo haya matatu. Jambo la nne, aina ya maisha ambayo inaweza kukutoa kwenye tamaa au kwenye dhambi. Hii naita hii ni dawa hii. Jambo la nne, ukae mbali na marafiki au mazingira yanayoweza kukushawishi kutenda dhambi. Kaa mbali na marafiki au mazingira yanayoweza kushawishi kutenda dhambi. Hasa hii dhambi ninayozungumzia kujichua na dhambi nyingine za zinaa na hata nyingine za mawazo machafu, zinakuwa zinasukumwa sana na marafiki pamoja na mazingira. Nikwambie kwamba kwa mfano mtu ambaye anaweza akawa anafanya dhambi kama yeye kujichua, unaweza kukuta mwanzoni alianzeje? Ni kwa sababu watu walikuwa wanamsimulia, ukifanya hivi kitatokea hivi, ukifanya hivi kitatokea hivi, ukifanya hivi, au alisikia sehemu au aliangalia video sehemu. Sasa nikwambie, mitandao siku hizi imejaa vitu vingi vichafu. Yaani watafiti wanasema kwamba zimejaa, yani kwa Kiingereza tunaita linki, zimejaa linki mitandao ya kijamii, peji nyingi za mapicha machafu. Kwa tuna picha chafu nyingi sana mtandaoni. Sio mahali ambako ni kwa kupenda tu kwenda kwenda. Yaani mtandaoni sio tu ni mtu wa kwenda kwenda tu ovyo ovyo, unakwenda tu unakwenda tu, kila ambacho kipo unaangalia tu. No. Tunakwenda for a certain purpose, tunakwenda kwa nia fulani, na tukilifanya tu lile, tunarudi tunaendelea kumcha Bwana, tunarudi tunaendelea kumtafuta Mungu. Kama tunaenda YouTube tunakwenda kutafuta injili ili tuponye. Lakini tukishapata injili tunarudi tunaendelea kuomba, tunarudi tunaendelea kufunga. Sio tunaendelea kukaa kule kuangalia ibada fulani alizini na fulani, kuangalia ibada jinsi ya kufanya hivi, kwa sababu nowadays ni kwamba shetani tayari alisha invest kwa sehemu kubwa kwenye mitandao. Kwa vitu vingi ukiingia utakuta jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya hivi. Mpendwa, nikwambie, ukiona kabisa yani level yako ndogo kabisa, vile vitu ukiviona hauwezi kuvistahimili, lazima uvifungue, kwa sababu nikwambie, moyo wa mwanadamu huo unatamani vitu ambavyo ni viovu na vya maangamizo. Kwa najua watu wengi sana huwa mkishaingia, mkishaona title kama hizo, jinsi ya kufanya hivi, jinsi ya kufanya title kama hizo mnazikimbilia sana, na title kama hizo ambazo ni chafu chafu mnazikimbilia sana, lakini licha ya kuzikimbilia hizo title ndizo ambazo zinaharibu ufahamu wenu. Ni kweli wakati wa kuangalia utafurahi, lakini baada ya hapo utajikuta tu ni kama vile umechafuka uchafu fulani. Sasa nikwambie dawa yake rahisi ni kwamba ukishaona hauwezi kabisa kuzivumilia hizo, kama ni mtandao kama YouTube, usio unaingia ovyo ovyo. Subscribe channel ambayo unaona inakusaidia, inaingiza mambo ya muhimu. Acha kusubscribe channel za kila wahuni wahuni. Subscribe channel ambayo inaingiza mambo ya muhimu, inaingiza elimu, inaingiza elimu. Okay, vyovyote, hata kama wewe ni mwanafunzi kama mimi, inaingiza elimu ya kimwili sawa tu, kwa sababu elimu ya kimwili nayo si dhambi kuijua, lakini kuna mipaka, kwa sababu kuna walimu wengine ambao akili zao zimefiatuka, wanapofundisha wanaenda hadi kwenye mambo ambayo hawakutakiwa wayaseme, lakini wanasema ili tu kuamsha tamaa za watu. Sasa yale maneno yanavyoingia, Paulo anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Yale maneno yanavyoingia hayakuachi vivi. Vile unavyotazama zile picha hazikuachi vivi, kwa sababu mwili wako utasukumwa kwenda kuvitenda vile vitu. Sasa nikwambie, kama ni mtu ambaye unaangalia picha za ovyo ovyo hasa mitandaoni, jitenge kabisa. Yaani ukishindwa kabisa, jitenge kabisa na smartphone kwa muda, ili kwanza umtafute Mungu. Baadaye uwe una uwezo, ukishika smartphone usiingie mitandao ya ovyo. Nazungumza hivyo kwa sababu ndio maisha ambayo nimeishi. Mwanzoni nilikuwa nikishika tu simu lazima niingie kwenye mitandao ya ovyo, lakini baadaye ikawa yani nikawa naona tu kwamba sasa ili yani ili sasa nijitibu mwenyewe, kwa sababu nikwambie kwamba nimefundishwa mambo mengi kwenye ibada na namshukuru Mungu sana hata kwa sababu ya kiongozi wangu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amenifundisha mengi sana. Lakini nikwambie kwamba licha ya kufundishwa mengi, lazima na wewe mwenyewe utafute namna ya kuona kwamba natokaje hapa nilipo. Yani hata kama hicho kitu hakijawahi kusema moja kwa moja kwenye ibada, lakini wewe fikiria extra, usiishie pale pale alipoishia yule, fikiria extra. Inawezekana ni kweli haujawahi ambiwa moja kwa moja kwamba futa application fulani, unsubscribe channel za ovyo ovyo, futa mitandao fulani, futa email fulani. Yani kama kuna email walikuwa wanakutumia au wa mitandao ovyo ovyo, futa unsubscribe. Inawezekana ni kweli hujawahi fundishwa, lakini jiongeze mwenyewe, jiongeze. Mambo ya ulimwengu huwa watu tunapambana sana kuyatafuta, hata ya Mungu pambana pia kuyatafuta, na ili yatokeze matokeo lazima uwe mpambanaji. Mungu anatokea kwa wale ambao ni wapambanaji kumtafuta. Sasa nikwambie kwamba mitandao ya kijamii imejaa vitu vingi vichafu, picha nyingi za uchuchi zimejaa mitandaoni. Kwa hiyo jitenge nayo, yani jitenge nayo, na kama ulikuwa na maisha ya hii dhambi ya kujichua, hayo maisha nakwambia kabisa, mitandao ya kijamii jitenge nayo kwa muda, hata wa mwezi wa miezi. Ukishindwa kabisa, acha kutumia hata smartphone, katumie kasimu katochi. Hiyo miezi kaa mbele za Bwana, omba, fanya ibada, ukemewe dhambi mara nyingi, ufunge. Hiyo miezi nakuhakikishia, ukija ukashika smartphone utajiona kama sio wewe. Ukija hata ukaingia kwenye mtandao, yaani ukiona video ambayo ina title chafu utajiona kabisa haina nguvu kabisa, yani unaona ni kama vile kitu cha hovyo ambacho hauwezi kukiangalia hata kama wewe umechanganyikiwa. Sasa nikwambie kuwa dhambi ina mazingira, na usio kusema kwamba nitajitengaje na marafiki, kwa sababu ni walokole wengi sasa hivi unamkuta tu yuko jirani na binti, wanapiga picha, wanafanya hiki, lakini ndio maana unasikia wanakwaya wengi wanaanguka katika uzinzi kwa sababu ya ukaribu kati ya vijana wa kiume na vijana wa kike. Hakukuwa na haja yoyote ya kufika huko. Nikusomee kidogo Mithali 18:24. Sulemani anasemaje hapo? Mithali 18:24. Sulemani anasema nikusomee tu ili upate kujua kwamba hatushushi vitu toka mbinguni bali ni elimu tu. Anasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Manake hauhitaji marafiki, hauhitaji Company. Unahitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Huyu ndiye ambaye anasema kwamba yuko rafiki ambatane na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo wewe inategemea kama utataka kutoka hapo ulipo. Nimalizie kwa maneno haya. Nimalizie kwa maneno haya kwamba vyovyote vile, nikwambia mwanzoni kwamba haya maneno, iwe ni mpagani, iwe ni Mkristo, iwe unaamini, iwe hauamini, kweli ya Mungu huwa inabaki kuwa kweli. Kweli ya Mungu haigeuki. Yaani nikwambia kwamba kama tu umesikia maneno haya na hujachukua hatua yoyote, maneno haya yatasimama kukuhukumu siku moja. Maandiko kwenye Yohana 3:16 yanasema, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Ninajua wako watu ambao mnasema mmemwamini Kristo, lakini yachunguzeni maisha yenu mara mbili mara tatu. Kama maisha yenu hayajaweza kufikia level yenye kushinda dhambi, kushinda dhambi, sio tu dhambi hizi za jujua, hadi zile za ndani. Nikwambie, nimerekodi clip hii kwa uchungu mkubwa sana kuona mtu mmoja aliniambia kwamba yeye anatamani kutoka lakini hajui. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba dhambi ambayo inamsumbua ni kama ambayo imenisumbua mimi. Ilinisumbua sana. Nikwambie, ninajua kuna mamilioni ya watu duniani, mabilioni ya watu ambao wanasumbuliwa na aina ya maisha. Lakini Kristo ndiye kimbilio, Kristo ndiye msaada. Hatuna msaada, hatuna kimbilio jingine isipokuwa ni Golgotha, isipokuwa ni Calvary. Nataka nikwambie, ukitafuta njia nyingine ya kuweza kutoka hapo ulipo, hauwezi kutoka. Hauwezi kutoka. Naongea kwa uchungu mwingi ambao Mungu amenisaidia, na ninaamini kwa maneno haya yeyote ambaye atafuata atamsaidia. Maandiko kwenye Zaburi 20, Zaburi 107, Zaburi 107 mstari wa 20 yanasema, yeye hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hili ni neno la Mungu ambalo limekuja ili kukuponya na kukutoa katika maangamizo yako. Inategemea na wewe mwenyewe utalichukuliaje, inategemea na wewe utalichukuliaje kwa uzito. Kwa kadri ambavyo utalichukulia kwa uzito na utalichukulia, utalitendea kazi, utachukulia hatua hapo hapo ulipo. Kama ulikuwa hujaokoka ukaanza toba. Na zaidi ya yote, sio tu kaenda kila mahali, nikwambie kwamba aina hii ya maisha hauwezi ukaishi popote pale. Asante Mungu kwa sababu kwa sasa aweza tukawa tuna upana mkubwa wa elimu hii kuenea, sio tu Tanzania bali hata kote duniani. Bali hata kote duniani. Lakini yote kwa yote ni kwamba Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema sana. Na usije ukabatili uzuri wa Mungu kwa sababu tu ya kitu fulani ambacho umejitengenezea. Kwa hiyo kusali kanisa la kirokole la Kipentekoste, usihalalishe dhambi, usihalalishe dhambi. Nikwambie kwamba ukihalalisha dhambi, hukumu ya Mungu inakuja. Na Mungu hatahukumu sawa sawa na kanisa lako. Mungu atahukumu sawa sawa na kipimo cha haki yake na uwezo na nguvu zake ambazo aliziachilia kwa watu wake. Atakuuliza siku ile kwamba unasemaje mimi sikushinda hiki wakati wenzako walishinda. Si kwamba nakutishia kwa ajili ya siku ya hukumu, lakini nakwambia tu ukweli. Nakwambia ukweli kwamba kama utataka aina hii ya maisha ikusaidie aina hii ya maisha. Nakwambia kama hapo ulipo unavyonisikia hivi sasa haujatubu, Mungu kalituma neno lake upate kutubu na kuokoka, upate kutubu na kumpokea Kristo na uishi aina hii ya maisha ambayo itakutoa hapo ulipo. Mungu kalituma neno lake na kuhakikishia hakuna dhambi yenye nguvu ya kuweza kumshinda Kristo. Hakuna dhambi yenye nguvu ya kuweza kusimama kwa mtu atakayeishi kwenye mfumo wa maisha. Na kuhakikishia 100% hakuna dhambi, hakuna ugonjwa, hakuna tatizo litakaloweza kusimama juu ya mtu mwenye aina hii ya maisha. Kwa hiyo vyovyote vile, iwe wewe unaamini kumwa, unaamini kutenda dhambi, unaamini kuishi maisha fulani, unaamini hakuna utakatifu duniani, nikwambie maneno haya yatasimama kukuhukumu.
Clip itasimama kukuku. Kama umeamua kubadilika, umeamua kutoka hapo ulipo, umeamua Mungu kuyasaidia maisha yako, wasiliana nami na niambie, baada ya kuangalia clip hii umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani ya maisha yako? Umechukua hatua gani ya kubadilika baada ya kuangalia clip hii? Umechukua hatua gani? Umechukua hatua gani? Mungu akusaidie sana, akusaidie sana, akusaidie sana unayesikia maneno haya, akusaidie sana. Ni maombi yangu sana, si tu sasa, hata kabla sasa, ni maombi yangu sana. Yeyote atakayesikia clip hii na kufuata haya maelezo atoke pale alipo. Yeye hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Lakini kuna jambo moja ambalo nimesahau, ni la muhimu sana, ni la muhimu sana. Ni kweli kwamba hatuishi duniani kwa biashara, na hata mimi pia sio mfanya biashara, ila hili ninalokuambia ni la muhimu kwa sababu siwezi nikaacha kusema kitu kilichonisaidia. Ninapoizungumzia hii dawa ambayo imeponya sana maisha yangu, hii dawa ya dhambi ya aina yoyote na tabia yoyote chafu. Hii dawa kwa sehemu kubwa ni elimu ambayo imo ndani ya hichi kitabu. Hichi kitabu ni kinauzwa, mimi sijui utakipataje wewe, lakini kwa bei yake hadi kopi ni shilingi 10,000 kinauzwa. Bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Kimeeleza jinsi ya kuomba, kuomba vizuri na kadhalika. Na kama umenifuatilia pointi zangu mbili, nimezungumzia maombi. Moja nimezungumzia maombi, pili nimezungumzia kufunga. Hichi kitabu kitakusaidia katika vyote hivyo, jinsi ya kuomba, jinsi ya kufunga, jinsi ya kuomba vizuri, maombi ambayo yanaweza kujibiwa, kuomba vibaya ni nini, maombi gani yanakuwa yana majibu au hayana matokeo kwenye maisha, ufanyeje ili uombe vizuri. Hichi kitabu kimezungumzia sana. Nikusihi kwa jina la Bwana. Nitaandika namba hapa chini, kama unakitaka waweza kupiga hizo namba au kuzitafuta kwa njia ya WhatsApp na ukakipata hichi kitabu. Ni gharama ndogo sana, 10,000, na kuiokoa roho yako na jehanamu, au kuiokoa roho yako na mateso ya maisha haya. Kupona na kuiokoa roho yako ni jambo ambalo ni kubwa kuliko 10,000 ambayo ungeweza tu kulia mandazi au kunywa chai au kunywa supu. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Hichi kitabu kimeandikwa na Mbarikiwa Mwakipesile, kwa hiyo ukakuta vitabu vingine wameandika tu watu fulani kwa mtaani wameweka photocopy. No, this is the original hard copy ambayo imeandikwa na Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema. Mungu akusaidie sana. Usisahau kuniambia hapo chini umechukua hatua gani kuweza kutoka kwenye eneo hiyo ya maisha. Mungu awe nawe. Asanteni na hongera kwa kunisikiliza. Ninaamini kwa yote atakayechukulia hatua yatatokeza matokeo. Mungu na aendelee kukusimamia katika aina ya maisha ambayo utaamua kubadilika na kuishi kama hivi ili utokeze matokeo mengine. Wakati mwingine tutakuwepo pamoja tena kuelezana vitu vingine kuhusu ufalme. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.